Ni kweli jeshi la polisi linapita makundi mbalimbali kutoa elimu ikiwemo wanafunzi kama hivi. Kama nilivyosema, kwanza kuhamasisha, lakini la pili wasifanye viashiria vya udhalilishaji. Kwa maana yake ni kwamba kama wataingia kwenye kundi hilo la makosa ya kijinai, yatakuwa yale malengo yao na ndoto zao hazitokuwepo. Sasa kipekee kwamba polisi tumeona tuwe nao karibu, kwa sababu kithamani watoto wa wanafunzi wanakuwa wako mbali sana na jeshi la polisi. Hata wanapopata zile changamoto za kijinai wanakuwa wazito kwenda kuripoti majumbani au kituo cha polisi. Lakini kwa sasa hivi 70% wanafunzi wengi ambao tunawapitia maskuli kuwapa elimu wanakuja direct kutoa taarifa pale polisi wanapopata zile changamoto.
Kwa upande wa wito, wito gani unatoa?
Anatoa wito wangu tu kwa walimu na wanafunzi kwa jumla na wazazi, kwanza wawalee vijana wetu vizuri, lakini vile vile kwa upande wa wanafunzi wenyewe waweze kufanya au kutekeleza masomo yao, wasijiingize kwenye viashiria vya kiuhalifu kama nilivyosema, hasa kwenye makosa ya udhalilishaji. Kwa hiyo nataka wanafunzi wote waweze kusoma, watizame mbele maendeleo yao ya kielimu, lakini wasiingie katika viashiria hivyo vya makosa ya kijinai. Huo ndio wito wangu.
Asante.